Tunaomba ulioandaliwa toa maelezo kwa kifupi. Karibu ulioandaliwa.
Salama. Karibu sana mgeni rasmi kwenye banda la STAMICO pamoja na kampuni tenzi yetu ambayo ni STAMIGOLD ambayo inaendeshwa na Watanzania. Kimsingi tumechukua maonyesho haya kujionyesha kibiashara kwa sababu sisi ni shirika ambalo linafanya biashara na tumejaribu kuonyesha huduma zetu, huduma za uchorongaji na mashine mpya ambazo tumeingiza juzi. Lakini kimsingi tumejipanga kujikita kwenye mnyororo mzima wa uongezaji thamani, tukianzia na uchorongaji pamoja na utafiti, na ndio maana tumeingiza mashine za kisasa tatu mpya ambazo zina teknolojia ya kwanza kuingia hapa nchini kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza. Lakini kwenye swala la uchimbaji na uchenjuaji pia tupo, tuna mgodi wetu wa STAMIGOLD unajiendesha kwa faida, tuna mgodi wa makaa mawe Kaburo kule, sasa hivi tunazalisha na kuuza kwenye viwanda vya simenti, na pia tumeendelea kwenye swala la beneficiation. Tuna kiwanda chetu cha kusafisha dhahabu kipo Mwanza, ni state of the art refinery ambayo ina capacity ya kusafisha kilo 480 kwa siku, na kiwanda hicho kinaanza Disemba, mitambo inaingia mwezi ujao kwa ajili ya shughuli hiyo. Vile vile tunajikita pia kuanzisha kiwanda kingine cha kutengeneza coal briquette. Hii ni teknolojia mpya ya kutumia masalia ya makaa mawe kutengeneza mkaa ambao utakuja kuwa mbadala wa mkaa ambao unatumika sasa hivi ambao unasababisha ukataji wa miti. Na tayari tafiti zimeshafanyika, sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kuandaa feasibility study. Mheshimiwa, pia tumeingia kwenye upstream kwa maana trading. Tumeanza pia na swala la kufanya biashara. Utaona pale tumeonyesha kwamba tunanunua dhahabu, tumeshapata leseni hapa Geita, tumeshapata leseni Mwanza, lakini pia tumeenda kule Kero kununua tini. Wiki iliyopita tulianza kununua tini baada ya kuona wachimbaji wetu wadogo wanataabika, hawapati soko. Tumeenda kama shirika la madini la taifa kwenda kwa unlock, na tayari tumeshaanza kununua juzi na tumehakikisha soko la uhakika. Hiyo ndio shirika la madini la taifa ambalo wananchi kwenye sekta ya madini kwenye mnyororo wote wa uongezaji thamani. Na mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yameshaanza kuonekana. Shirika hili lilikuwa halijawahi kulipa gawio serikalini tangu lianzishwe mwaka 72. Lakini napenda nikutaarifu kwamba mwaka uliopita tumelipa gawio, mwaka huu tumelipa, na mwaka ujao tutalipa gawio kubwa zaidi. Asante sana mheshimiwa. Mwaka uliopita tulilipa bilioni 1. Mwaka huu tumeshalipa bilioni 1.1. Mwaka ujao tutalipa nyingi zaidi kutokana na miradi yetu inavyoendelea. Hapana, tutalipa zaidi.
Hongereni sana, chapeni kazi. Taifa linatambua mchango wenu, lakini bado mna kazi kubwa zaidi ya kufanya.
Asante sana.
Taifa linawategemea.
Shukrani.
Dakika chache zilizopita umetoka kuona mgeni rasmi Bi Angellah Kairuki amepita kwenye banda letu kama hitimisho siku ya leo. Maonyesho ya mwaka huu yamefana sana, kama ulivyoona watu ni wengi wametembelea banda letu, wamekuja kuona shughuli mbalimbali za uchimbaji na wamepata maelekezo kutoka kwa wataalamu juu ya shughuli ambazo mgodi wa Kizalendo STAMIGOLD Biharamulo Mine unaiendesha. Mgodi wetu kwa sasa unajiendesha kwa faida kama ulivyosikia taarifa fupi kutoka kwa MD, mkurugenzi mkuu wa shirika la STAMICO ambaye pamoja ni MD wa STAMIGOLD, ameelezea kwa kifupi mafanikio ambayo mgodi umeweza kuyapata katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Mgodi unajiendesha kwa faida na tuna uchimbaji mpya, kuna mashapo mapya yamepatikana, kwa hiyo shughuli zinaendelea. Lakini pia tunawakaribisha wananchi wengine katika siku ya mwisho ya kuhitimisha maonyesho haya waweze kupata elimu mbalimbali. Bado elimu, huduma zinaendelea na wafanyakazi wenzetu management ya STAMIGOLD wamekuja kutembelea siku ya leo kama ulivyoona picha zinavyoonyesha hapo.
Wamekuja na wao wamefurahi, wamekuja kutuunga mkono na shughuli zinaendelea. Tunawakaribisha sana. Maonyesho ya mwaka huu yamefana tofauti na mwaka jana. Watu ni wengi na wana maswali ambayo yanalenga kujenga na kufahamu nini kampuni kama ya STAMIGOLD inafanya. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kuangalia na kuweza kupata elimu mbalimbali katika banda letu.
2020 tumeweza kuzalisha wakia za dhahabu 84,000. Na toka kipindi hicho uzalishaji wetu ulikuwa gharama kubwa, tulikuwa tunatumia mafuta. Lakini tunashukuru mkakati umefanyika kupitia Wizara ya Nishati, tumeweza kupata umeme mpaka Disemba tutaweza kupata megawati 7. Hizo megawati 7 zitaweza kutusaidia kupunguza gharama za uzalishaji kutoka bilioni 1 mpaka milioni 300. Kwa maana hiyo, kwa upande wa uzalishaji tutaweza kushusha gharama za uzalishaji kutoka wakia moja kwa dola 959 mpaka dola 755. Hiyo kwetu sisi ina maana kubwa, kwa sababu hiyo hela ambayo tutaisevu ina maana kwa maana tutaanza issue za utafiti. Mbali na SML kuna leseni 11 zinatuzunguka. Issue kubwa ilikuwa ni mtaji. Kwa kupitia saving tutakazopata kutoka kwenye nishati tutaanza kufanya utafiti na kuweza kuongeza uhai wa mgodi. Mpaka sasa hivi reserve iliyokuwepo ni ya miaka 7, lakini tunategemea kupitia utafiti tutaweza kuongeza zaidi mpaka miaka 17. Sambamba na hilo, kampuni yetu ina miradi mbalimbali, pia kuna miradi ya visusu na wenyewe ni mradi wa miaka 8, tunategemea tutaongezea maisha marefu kwa mgodi wetu. Na sambamba na hilo, kwa mwaka wa fedha uliopita 2019-2020 tumeweza kutumia milioni 298 kama CSR. Hiyo ni mojawapo, tumejenga kituo cha afya na Mpalahala, huduma mbalimbali za elimu kwa vijiji vinavyotuzunguka kama Mavota na shule zake, pia manunuzi yote kwa maana local content tunayafanya kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo ni mgodi ambao unatija kwa taifa, na kwa toka 2014 na 2020 tumeweza kuchangia serikalini zaidi ya bilioni 24 kama kodi za sheria pamoja na CSR.